Tunaomba kuna msanii mwenzetu mmoja amechelewa kufika, naye atoe neno kwa ajili ya Mbosso.
Ndio. All right.
Yeah. Mambo vipi? Hapa naweza kuongea. Kwanza niombe radhi kwa kuchelewa kwa sababu ambazo zilikuwa ziko nje ya uwezo wangu, lakini mimi naweza kuongea vitu vichache tu kwa sababu ni kama tushamaliza. Mimi Mbosso namjua muda mrefu, ni rafiki yangu wa muda mrefu, nimekuwa naye mkubwa na wanaye mpaka tuko wote Wasafi. Ni mtu ambaye namjua vizuri. Kwa hiyo kwa kufikia hatua hii mimi nafurahi sana, na labda kama yeye mwenyewe hajasema tu, mimi ndo mtu pekee ambaye nilikuwa naongea naye kwamba Mbosso unaweza ukaingia Wasafi, kwa sababu by the time ya Moto Bendi kila mtu anafanya vitu vyake kama solo artist. Mimi nilimfuata nikamwambia Mbosso una uwezo mkubwa, kwa nini usiongee na Bigi ukaingia Wasafi? Akaniambia oh, mimi kwenda pale Mkubwa Fella ataona hivi, sio ataona hivi. Mimi nilikuwa namfuata saa 12 asubuhi Mbosso, naenda naye kwa Bigi nyumbani kwake kwa sababu alikuwa anaogopa kwenda ofisini. Nashukuru Mungu, Mkubwa Fella alielewa, Diamond Platnumz alielewa, Mbosso akaingia Wasafi na mpaka leo tuko naye. Album ni kitu kikubwa sana kwa sababu inaonyesha uwezo wako, upana wa kufikiria kwako, na of course Definition of Love ni my favorite album. Ngoma zake na Mbosso kila mtu anajua uwezo wake, so nafikiri itakwenda kuwa chachu ya kutoka step moja kwenda step nyingine. Yangu ni hayo tu na kuwish albamu yako izidi kufanya vizuri zaidi na uzidi kwenda mbali zaidi, na still tunasapotiana, tuko pamoja na tutafika sehemu ambayo wote tunaitaka. I just want to say thanks for all media ambazo zimekuja na kila mtu alikuja kuonekana hapa. Sorry nimechelewa, but one love. This is Rayvanny V, Vanny Boy, Wasafi for life, next level baby.
Ya kizazi sana, you all like that. Album ya Mbosso iko namba 1 sasa hivi, kama utapita pita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, inafanya vizuri sana. Definition of Love ina ngoma 12 na bonus track ziko 2 humo ndani. Dress code tumeshaelezwa. Waandishi wa habari mtaombwa mbakie, alafu pia hapa meza kuu itabidi tupate picha ya ukumbusho ya pamoja, na kwa waandishi wa habari pia kuna zawadi zipo maalum kwa ajili yenu, kuna t-shirt, kuna notebook, kuna pen, kuna vikombe and stuff like that. So meza.
Basi tunaposema inapokuwa kuna kitu, kuna hafla, kuna shughuli, lazima washirikishwe, wape nafasi na watu wengine. Tuko hapa vijana wenzetu, wasanii wenzetu, lakini miongoni mwa wasanii wenzetu basi ndo kafanya baraha tena, baraha likaja mpaka kwetu. Sasa mwanzoni unaona kama vijana wenzetu na nini mtu anaamini na hivyo, lakini sasa hivi tuweke ukuta sasa zaidi. Lakini waombe wasanii wenzangu na vijana wenzangu, Wasafi Media ni media yao na imeanzishwa maalum kwa sababu ya kuwawezesha vijana. Mwenye shida shida yake ikasoviwa, mwenye kuto kupata nafasi apate nafasi, mwenye kuto kusikilizwa asikilizwe. Na kadri siku zinazidi kwenda nazidi kuibua watu tofauti tofauti, wana muziki na watu wenye talent, watangazaji sehemu nyanja mbalimbali. Tuitumie vizuri. Unajua, na msitengeneze mazingira mimi nikawa mnoko sana, kwa sababu mimi kijana mwenzenu, afu sitaki niwe kama mnoko kama mbabu. Kwa unavyoweka flexibility twende nayo sawa. Unajua mimi siwezi kuleta sawa yote fulani asipigwe nyimbo zake, fulani sio ifanye nini. Mimi sipendi hivyo vitu kwa sababu hata mwenyewe sipendi kwangu vitokee. Tupande ndio tunasema hii ni yetu sote. Tujivunie, tuitumie vizuri, ituletee maendeleo chanya katika taifa. Tupate maendeleo, sanaa zetu zikue, nchi yetu ipate heshima, hata rais wetu aseme kwamba kweli sanaa sasa hivi inaingiza mapato. Sasa tuitumie vizuri wasanii wenzetu, tusitumie vibaya. Inafanya najisikia vibaya, naona kama sasa mbona tena platform hii inanizuru mwenyewe. Kwa milango ni hilo tu. Asante sana.
Okay, maswali mawili ya mwisho, right?
Asante, naitwa Maria kutokea Daily News. Kwanza nimpongeze Mbosso, lakini pia nipongeze uongozi mzima wa WCB kwa albamu nzuri. Lakini swali langu linaenda moja kwa moja kwa Mbosso. Mbunge wa Morogoro Vijijini hapa Hamis Taletale amekupongeza kwa kutangaza Kiswahili, lakini albamu yetu inaenda kwa jina la Kiingereza, Definition of Love.
Ndio.
Sidhani kama Kibiti watakuwa wanaelewa Definition of Love. Kwa labda utuambie kitu gani kimekusukuma mpaka ukaamua kuita Definition of Love.
Kwa nia nia ni kufanya kazi ambazo zinaweza zikafika mbali zaidi na zaidi.
Tunatangaza lugha kupitia muziki wetu, lakini nikiwa na maana nimeweka neno definition of love, sina maana kwamba nimelimilikisha kwa Kiingereza hivyo unavyofikiria. Ndio maana baadhi ya nyimbo zangu, au naweza nikasema nusu ya nyimbo zangu zote nimeimba kwa Kiswahili. Sijui kama unanielewa vizuri dadangu. Na namshukuru Mungu, Kibiti kwetu sio kubaya sana, Kiingereza pia kipo. Kwa hiyo ondoa shaka juu ya hilo.
Na katika kukazia, unajua wakati mwingine lazima tuwe wajanja, eh? Unajua unapotaka kumfanya mtu manipulate, lazima kuna trick uzitumie ili akupe attention. Sasa tunataka lugha yetu kuitangaza kimataifa. Albamu nayo ukisema uite Kiswahili, mtu wa kimataifa mwenyewe anataka kuelewa tena aelewi. Sasa lazima uweke jina la Kizungu ili achanganyikiwe, atake kuingia. Akiingia akutana na nyimbo ya Kiswahili. Sasa kupitia melodies na midondoko anajikuta automatically anapenda. Kwa lazima uweke mtego kwa sisi ambao tushafanya kazi za uvuvi, chambo unaweka uduvi, ukisharusha akiingia samaki unamtoa. Sasa huu kama uduvi tumeweka hapa mbele.
Mimi nadhani ulichoongea na Sivu ndio hicho hicho, lakini nilikuwa nataka nimuondoe shaka dada. Tungeandika albamu kama jina tungeliita labda Telebuka Tukayabo. Maana ndo Kibiti huko. Nadhani mtu wa Mbeya naye angetuhoji kwa nini Telebuka Tukayabo. Lakini sasa sisi tumekuwa kama wavuvi. Mvuvi mwenye akili hawezi kuvua samaki mchanga, anaangalia kesho nitapataje. Sisi tunafikiria soko sana la nje. Kibiti wamemuona, wamekuwa naye mpaka kwamba nenda Dar es Salaam. Dar es Salaam tumemuona, tumefanya bwana, nenda Wasafi. Wasafi wamemuona, wamemwambia nenda sasa Afrika na dunia. Ndio maana neno hili, kwa hiyo tulipromote neno hili ili mradi dunia waone Tanzania kuna mtu anaitwa Mbosso Khan. Nashukuru.
Alright.
Kwa kuongezea tu kwa ninyi wenye mapenzi, hamna neno zuri ambalo mtu anapenda kuambiwa kama neno lenye lugha ya kigeni. Mtu akikwambia nakupenda na akikwambia I love you, utapenda neno la I love you. Kwa hiyo amefikiria hayo, ndio maana ameona bora atumie lugha tofauti, lakini kwa kumvuta mtu na kwa kile ambacho nilichokisema kwamba anastahili kuwa balozi wa Kiswahili, ni mzungu hawezi kuvutika bila kwenda kuangalia kuna nini ndani ya definition of love. Ndio anakutana na nyimbo za Kiswahili, video ambazo zimeshutiwa kwenye mandhari ya Tanzania yenye muonekano wa Kiswahili na kitalii zaidi. Na hii video yake ya jana iliyotoka ameshutia Tanga, Amboni, kwenye mapambo, hakuna mtu aliyefikiria. Na kuna ukiangalia wale wote ni Watanzania, ametumia madansa zaidi ya 20. Ametoa ajira Mswahili kutoka Kibiti, ametengeneza pia ajira pia, si ndio Mheshimiwa Fella? Na safari yake anasema ilikuwa na costa zaidi ya 4, amekwenda kushuti video hii moja. Niongeze hili, samahani ndugu waandishi wa habari, na hili ni ombi kwa Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo na hata Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi. Wasanii tunapambana sana kutengeneza bidhaa zetu ili ziende kwenye soko zuri, si ndio? Tunaumia sana kuona pirates. Leo hii unakuta unafika Mwenge unamkuta machinga ameweka ana albamu ya Mbosso. Mbosso anazungumza kwamba amesafiri na Costa 4 kwenda kushoot video moja ambayo inaweza ikagharimu zaidi hata milioni 20 30. Alafu anamkuta mtu anauza CD yake kwa shilingi 1000 feki ambayo hana haki yake yoyote. Tunaomba serikali tusaidie kwenye hili, lakini niwahakikishie ndugu zangu, bunge linaanza tarehe 30, nitaenda kuwasimamia vizuri na hili litakuwa nzuri na tutakuwa salama. Kwenye hii serikali ya John Pombe Magufuli, naamini wasanii mtaneemeka sana, na kwenye hili nitalipinga na wizara husika itatusaidia sana. Asante sana.
Okay. Swali la mwisho, right?
Yes.
Hili lilikuwa ni swali la nne. Swali la tano la mwisho. Karibu.
Yes, kwa majina naitwa Khalid Jarufu, natokea Extra Media. Kwanza kabisa niipongeze record label ya WCB kwa hiki chote ambacho kinachoendelea. Swali langu liende moja kwa moja kwa uongozi.